Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ninayezungumza anaitwa Sheikh Kishki au Sheikh Nurdin Kishki, vyovyote vile wanavyoniita baadhi ya watu. Kipekee ni wafurahisha Watanzania, niwaambie ya kuwa safari hii miongoni mwa washiriki Kabito ndani ya nyumba. Nadhani Kabito ana washabiki wengi sana. Swahibake hapa anacheka, mnamuona. Kwa hiyo Kabito ndani ya nyumba. Nani Kabito? Mshiriki mdogo sana kutoka nchini Uganda, jijini Kampala. Ni mlemavu wa ngozi, ni albino, haoni vizuri, hasikii vizuri, kahifadhi msahafu wote. Mwaka alioshiriki hakupata nafasi, lakini kwa huruma wa Tanzania alipata zawadi nyingi sana, tofauti na angelikuwa mshindi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ni juu ya kuwadia safari yetu ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Na kwa lugha nyepesi tu kama mwenyekiti niseme mashindano mwaka huu jamani yapo bila ya wasiwasi wowote, na yatakuwa ni mashindano ya 24. Sasa mengineyo mengi tunaomba kwa heshima na taadhima tuje tuwaambie tarehe 17. Najua waandishi wa habari pia mtaka kujua yapo, yatafanyikia wapi, yapo nani mgeni rasmi, wageni wengine kina nani, zawadi kuu ni nini, kipi ni kipi. Hayo naomba niwaambie tu, sisi Wazaramo wa Temeke tuna msemo tunasema la tatapapar, usiwe na papara, inna Allaha la yuhibbul mutapappirina, hakika ya Mungu hapendi wenye papara. Wito wetu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Kwa nini tunamwombea? Kuna mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu ni mkubwa kabisa, imamu mkubwa, anaitwa Al-Fudailu ibn Iyad. Mwanawachuoni huyu imethibiti kwake akituambia ya kuwa lau kanat liya da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultan, lau ningelijua mbele ya Mungu kwamba nina ombi moja tu, dua moja tu ya kukubaliwa, basi dua ile moja ningemwombea kiongozi wetu. Akaulizwa, yani umepata fursa ya dua moja tu, badala ya kujiombea mwenyewe, badala ya kuiombea familia yako, unajiacha wewe, unaacha familia yako, watoto wako, wazazi wako, unamwombea kiongozi mkuu wa taifa. Nini maana yako? Akasema maana yangu, dua ile nikijiombea mwenyewe itaninufaisha mimi mtu mmoja tu, labda na familia yangu, lakini dua ile nikimwombea kiongozi wetu mkuu, Mungu akamtengeneza, Mungu akamuongoza, Mungu akamshika mkono, akambariki katika uongozi wake, ndio kabariki taifa zima. Kwa hiyo Tanzania tuwe na desturi ya kuwaombea kila la kheri viongozi wetu, kwa sababu kiongozi ni kama vile dereva wa basi kubwa linalotoka Dar es Salaam linakwenda pengine mikoani. Ukiwa ndani ya basi lile unamlaani yule dereva wako, Mungu amlaani huyo, Mungu amuonyeshe huyo, Mungu amfedheheshe huyo. Haya ndo kafa kwenye steering sasa, au ndo laana imempata kweli, mkapinduka nyote, inakula kwenu nyote. Na leo ni yeye, kesho anaweza akawa kiongozi wewe. Wewe usiyependa tunaposema tumuombee rais, kesho unaweza kuwa wewe rais. Kesho anaweza kuwa mzazi wako ndo rais. Kesho anaweza kaka yako akawa rais. Ya Mungu mengi, Mungu ndo anaipanga mipango hiyo. Je, utafurahia tuendelee kukuombea dua? Jawabu utasema ndio. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, mafanikio mema. Leo nimeona nikiwa nina peruzi mitandao ya kijamii, Watanzania maeneo mbalimbali, leo ndio siku ya kuzaliwa kwa mama. Wengi wasema tunamwish, tunamwish. Jamani, tusiishie kuwish. Dua ndio muhimu kuliko vyote.
Kwamba Mungu amsimamie, ampe afya njema, ampe busara na hekima, atuongoze. Mungu wa Tanzania atupe maisha rahisi, arahisishe maisha yetu. Maisha kwa kweli ni magumu. Mungu atie mkono wake pale kupitia kwa rais wetu huyu, mambo yawe super. Basi kwa mtindo huo Tanzania tutafanikiwa. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tena, tutakiane kila la kheri na tumtakie kila la kheri rais wetu, serikali yake kwa ujumla, na hata Watanzania wenzetu. Viongozi wa dini, msisahau kuliombea taifa hili, msisahau kumwombea rais na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Lakini wakati huo huo msisahau kuombea Watanzania. Watanzania wana shida nyingi sana. Miongoni mwao pana mafukara, pana maskini, pana mayatima, pana wajane, pana wagonjwa, pana ambao kula yao wanaweza wakapiga ndefu siku nzima wasipate kula. Kwa hiyo dua zetu sisi kama viongozi wa dini pia tukiwaombea na Watanzania, Mungu awatazame kwa jicho la huruma, mambo yatakuwa super kuanzia raia wa kawaida mpaka huko juu kabisa.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.